Swali la msingi Salma ameliweka hapa.
Mm.
Kwanza tuambie ukubwa wa tatizo, achilia mbali hizo takwimu.
Mm.
Sasa wewe upo hapa nyumbani, ukubwa wa tatizo kutokana na nyinyi wataalamu mnavyoona kwa hapa nchini, lakini dalili sasa, huenda naumwa
Ehe. Mm. Mhm.
Tunamjuaje?
sijijui.
Mm.
Karibu.
Ah. Nafikiri kwa sasa hivi tatizo limekuwa kwa ukubwa zaidi, na hii sio toba, kwa sababu hasa hasa nafikiri kumekuwa na maendeleo mengi, lakini pia kuna ugumu mwingi wa maisha.
Toba.
Kwa sababu kunapokuwa na ugumu wa maisha, kuna stress nyingi zinaongezeka. Kunapokuwa na maendeleo pia stress nazo zinaongezeka. Lakini changamoto ambayo nafikiri tunayo kama nchi ni kwamba ndio sasa hivi nafikiri tunaamka kujua kwamba kuna swala la afya ya akili, unatakiwa na lenyewe ujiangalie afya kama ilivyo afya nyingine, nikiumwa malaria, typhoid naenda hospitali.
Kweli kweli.
Sasa hivi ndio tumekuwa na huo mwamko. Na mara nyingine tunakuwa na tatizo la afya ya akili, kwa haraka tunakimbilia labda kwa waganga nini tunaita wataalamu.
Nahisi kama umerogwa.
Kama wataalam, ama tunakimbilia makanisani sana. Kwa hiyo nafikiri linakuwa sasa yani ni kama shida inazidi kuongezeka. Na tatizo la afya ya akili sio kwamba tu ni afya kama ilivyo afya nyingine, ile ustawi wa mtu kuweza kuendana na mazingira, kuweza kumudu hisia zake, kuweza kuwa sawa kisaikolojia na kufanya mambo ambayo ni sahihi. Na hii inatokana na kwamba tangu mwanzoni, tangu utoto wetu, kwamba wewe stamina yako ya kuendana na changamoto, ya kuendana na mazingira ikoje, iko sawa ama iko sawa. Na huu ustawi, kuna siku unaamka uko vizuri, kuna siku utakutana na msongo wa mawazo, kuna siku utakutana na changamoto, lakini sasa uwezo wako wa ndani, stamina yako ya ndani, ustahamilivu ulionao wa jinsi ya kuweza kuendana na hali, hapo ndio tunapotofautiana. Ndio maana mwingine anaweza kupata msiba ikamharibu zaidi.
Mm.
Mwingine anaweza kuendana na hiyo hali, ni kutokana na ule ustahamilivu wa ndani ambao tuko nao. Lakini nafikiri pia kinachofanya sasa hivi tatizo linaongezeka zaidi ni kwa sababu pia unajua ukishakuwa na tatizo la afya ya akili, ukiwa nalo kwa muda mrefu, zile dalili ambazo nitakuja kuzielezea zinakuwa tabia yako. Wewe unahisi mimi niko sawa, naenda sawa, nafanya vitu kama inavyotakikana. Na baadhi ya dalili labda ambazo tunaweza kuzisema ni kwamba kwanza unakuwa unafanya vitu ambavyo kila mtu anaona kama ni abnormal. Yaani unafanya vitu ambavyo sio vya kawaida, ni tofauti.
Sio vya kawaida.
Sehemu ambayo unatakiwa kufurahi, wewe labda umechukia, sehemu ya kuchukia, wewe umefurahi.
Kanye West.
Sehemu ambayo hasira, kila mtu anakasirishwa, ila wewe hasira basi ni lazima uvunje vitu, lazima uumize wengine, lazima ufanye mambo mengine, wengine
Mm. Ingie mtandaoni utukane, unaona hasira, niwamalizie watu wasiokuwa na hatia.
Mwingine anaweza akaingia mtandaoni tena akafyatua uno.
Eh.
Au kila posti una comment tu.
Mwenyewe anajua wewe unakata kiuno tu.
Mm.
Yaani kila posti unakata kiuno tu.
Si.
Jamani.
Wengine hawataki kujishughulisha kuwa karibu na watu, na nikielezea hii ya takwimu kwenye masuala ya kazi sasa.
Mm.
Ukishakuwa na tatizo la afya ya akili, dalili mojawapo ni kukataa vile vitu ambavyo wewe unavipenda, ambavyo uko na interest navyo.
Mm.
Unaweza kujikuta wewe ni mtangazaji mzuri, unapenda kufanya kazi, lakini ukishakumbwa na sonona na matatizo mengine ya afya ya akili, hivyo ni vitu ambavyo unataka kukaa navyo mbali, unatamani kukaa peke yako. Kuna wale ambao hata wana jisahau kabisa, hata usafi wao unakuwa sio kawaida tena, wajitizame.
Mm. So mbona Musa alikuwa smart, siku hizi amekuwa rafu rafu, mchafu mchafu.
Kaeni.
Mm.
Kuna picha moja nitakutumia.
Mhm.
Musa anakuwa tena haeleweki.
Mm.
Akija kanuna mwanzo mwisho, lakini sio kawaida yake, kwa sababu pia anabadilika. Mtu anakuwa sio katika mazingira ambayo ya kawaida ambayo yanaweza
Sio yeye.
Kwa hiyo mtu anaweza asiwe msafi tena, anaweza akajitenga,
kuwepo.
Utendaji wa kazi.
anaweza akaichukia kazi,
Mm.
Haiba yake ile ikapotea.
anaweza
Akawa mkatili, yani mkali mkali mkatili.
mkali. Twende taratibu kwa sababu na ndugu zangu mimi pia wako Kagera, Kigogo Sambusa, yote anataka wazijue hizi.
Okay, sawa sawa.
Tuna
Umezijua dalili vizuri.
dalili nimezijua na
Una ngapi?
Wewe uko wapi?
nimezia.
Ukijipima, ukijitathmini Musa.
Uzuri wake nikijipima nikiona hizo dalili simo. Simo kabisa. Yani simo.
Mimi nimejipima, naona kaa kuna mbili zinanihusu.
Nilikuwa nataka
Ambazo ni
ambazo ni
Pangeni foleni, nitawasimulia.
Tunatoka vipi huku?
Kwenye swala hili na kama nilivyosema kwamba kwenye afya ya akili ni kama ambavyo hatuwezi kusema sintaugua malaria, tutajaribu kujikinga malaria. Ambacho tunatakiwa kukikwepa ni kuingia kwenye tatizo, kwa sababu kuna tofauti ya afya ya akili na kuingia sasa kwenye tatizo la afya ya akili. Sasa ndio wale unakuta mtu sasa anasikia sauti ambazo hazipo, anafanya vitu tofauti kabisa, ni inamfanya kama ni uoga, masuala ya anxiety, mtu anashindwa kabisa kufunction. So ambacho hicho ndicho tunachokifanyia na tunachotakiwa kukiangalia zaidi. Lakini kusema kwamba katika kazi utakutana na stress moja ama mbili, hata katika familia lazima tutakutana na stress. Swala ni unamudu vipi, unaendanaje na haya mazingira. Kwa hiyo tunatokaje? Labda nikianza kujikita kwenye mazingira ya kazi, kwanza ni matarajio yaliyopo kazini, kwa sababu pia hichi ndio kinaongeza zaidi stress nyingi kazini. Labda matarajio umewekewa, sijui target ngapi, unatakiwa ufanye hivi we mwenyewe, masuala ambayo unataka kufanya, lakini na zile pressure, kwa sababu hii nayo, kwa mfano kuna watu wanafanya ni sehemu ya kibiashara, anatakiwa aweze kufikia kiasi fulani, kiwango fulani, kwa namna fulani, na kama ulivyoelezea uweze kuendana na tabia za watu wengine. Kuna watu wengine ni waelewa, wengine sio waelewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo swala kwenye makazi ni swala la pia kuangalia matarajio, na hii inahusisha moja kwa moja muhusika, yaani kwa maana mwajiriwa na mwajiri anatakiwa kuweza kuangalia matarajio yaweze kuwa halisia, kwa sababu tukishaanza kuwa na matarajio ambayo sio halisia, ndio sasa hapo mkanganyiko unaweza kuanza katika masuala mazima ya kuleta masuala ya stress ambazo zinaweza zika complicate zaidi afya.
Hapo kwenye matarajio, increment inaweza ikachangia tatizo la afya ya akili. Mwajiriwa anafuata mwajiri wake, bwana mimi bana hivi naomba niongezee, alafu Salma vipi, alafu mwajiri anakuwa na ana nyuti nyuti. Kwa mtu anakaa
Zembwela, unamsikia huyu?
miaka miwili, miaka mitatu, sijaongezewa mshahara mimi bana, mimi bana mimi vipi vipi tu bana.
Hakuna nyongeza.
Inaweza
Alafu jamaa jembe anapiga kazi kweli kweli, akitathmini anaona ninachokitoa mbona kikubwa zaidi ya ninachokipokea.
Inaweza ndo kwenye matarajio sasa hayo. Inaweza ikasababisha changamoto ya afya ya akili kazini.
Ndiyo, lakini mara nyingi moja kwa moja sio ile increment, ni maswala yanayoambatana na hiyo increment. Kwa mfano, unataka increment ili uweze kukimu mahitaji ya familia. Ehe, sasa kama unashindwa kukimu mahitaji ya familia, wewe ndio baba, wewe ndio mama, unatakiwa kutimiza na unashindwa, sasa hapo ndio tunaanza kuibua sasa hizi stress, na inaweza ikapelekea mtu kwenda kwenye changamoto ya afya ya akili kama haitafanyiwa kazi. Labda hawezi kulipa ada, sijui anadaiwa, siku hizi tunakausha damu, sijui tuna nini, tuna nini. Hii inaweza ikachochea zaidi. Kwa hiyo moja kwa moja inaweza isiwe ni increment, lakini ni yale matarajio kwamba ikiongezeka fedha nitaweza kufanya na nini na ile fedha ambayo iliyopo. Lakini nyingine ni kwa sababu labda lifestyle, unataka hiyo hela iongezeke ili sasa hivi uwe Musa, sasa hivi sijui lunch unakula wapi na nani, sasa unataka ubadilike, unataka uendane kwenye mazingira ya kawaida, uendane na watu wengine, au wewe wengine umewaonyesha watu maisha yako unayoishi. Sasa kwa hiyo ule mshahara usipokuja, swala sio increment, swala ni matarajio mengine pia yanayoambatana na hilo, yanaweza yakakupelekea wewe kuwa na ili tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo kwenye kazi ni matarajio ambacho tunaweza kufanyia kazi.
Kujitathmini.
Una skills za kujitathmini.
Kama kujitathmini ni sio swala rahisi kama ulivyosema, kwa sababu kwanza ukishaziishi sana hizi dalili, na kwa sababu zinakufanya wewe ndio unajisikia vizuri, hutaki kusikia yale maumivu, zinakuwa kama tabia, na wewe unaweza ukaona niko kawaida na watu wengine ndio shida. Hapo ndio ugumu unaweza kuanzia.
Okay.
Lakini Kwa namna nyingine pia, lakini lazima ianze na wewe, hakuna namna. Kwa hiyo ambacho huwa mara nyingi tunashauri, unasikia nini kutoka kwa watu? Labda ni malalamiko sana kuhusu wewe yameongezeka. Kila mtu anakulalamikia kazini, sio kawaida.
Okay.
Anasema siku hizi unajibuje vitu, siku hizi unafanyaje kazi, siku hizi unafanya nini?
Mm.
Sasa inabidi pia uwe mwepesi kujikubali, ambayo sasa sio kila wakati unaweza ukahisi kwamba huyu ana chuki, huyu ana wivu na vitu kama hivyo.
Ndio. Mm.
Lakini wakati mwingine ni kusikia like feedback, watu wengine wanazungumza nini, wanakuambia nini kuhusu wewe. Hiyo ndio wewe inaweza ikaanza na wewe. Lakini wewe mwenyewe si unajijua kwamba nilikuwaga mimi naweza, napenda sana kazi yangu, ila siku hizi mbona kama siipendi kazi yangu.
Mm. Mm.
Mbona mimi siku hizi silali wiki nzima hii, mwezi mzima, miezi miwili silali.
Pate usingizi.
Hapa ni nini kinachoendelea?
Mm.
Kwa sababu pia hizo ni kama baadhi ya vitu unaweza ukaona ukasema kwamba hapa siko sawa.
Mm.
Vitu watu unaowajali sasa hivi tena umegeuka. Hivyo ni baadhi ya vitu unavyoweza kuangalia.
Okay.
Kuna vile vitu wewe mwenyewe unaweza ukaona mbona kama kinabadilika kimoja kimoja. Ulikuwa sasa unywi pombe, sasa hivi sasa ndio tunageuka, sasa baa inakuwa ni sehemu yetu nyingine ya kazi, ili uweze kunywa pombe, uweze kujisikia vizuri, labda tuna mahusiano kadha wa kadha ya kimapenzi ili kuweza kujisikia furaha.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukajiona kuna vile unaweza ukajiona unabadilika tabia.
Mm.
Lakini kitu kingine ambacho ni cha msaada ni watu wa karibu ndio wanaweza kusaidia, kwa sababu wao wanaweza wakakuona kama ulivyosema kwamba wanaona unabadilika, wanaona wewe sio wa kawaida, ili waweze kukusaidia sasa kukuambia ama kukuongoza.
Mm.
Kwa sababu kitu kingine, mtu akishaanza kuwa na tatizo la afya ya akili kidogo wanakuwa wakorofi kukubaliana na mambo, wanaona hivi ni sawa, kwa sababu hataki kupata hayo maumivu, anaona namna yangu hii, sitaki kufanya kazi, sitaki kufanya hivi, hii ni sawa, anaweza kuona.
Mm.
Kwa hiyo ni kujitahidi kujitambua na kuanza kuangalia kama unabadilika, kama kuna vitu ambavyo sio sawa.
Mm. Hivi Mary, kukosa pia usingizi inaweza ikawa ni tatizo la afya ya akili?
Inaweza ikawa ni dalili hasa pale ambapo imezidi, na wanaweza wakapima, lakini ikisha zidi wiki 2, wiki 3, mwezi mzima wewe hulali, aidha unapata shida ya kulala, ya kupata usingizi.
Mm. Mm. Eh. Musa.
Mbona labda Musa yupo huko.
Eh.
Labda kupata usingizi ni shida, au mwingine anaweza akalala kidogo alafu akiisha shtuka ndio basi tena.
Mm. Eh, basi tena. Okay.
Au mwingine inaweza ikamchukua muda hivyo.
Mm.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikaanza kuonyesha dalili. Mtu mwenye sonona, yani depression, kati ya dalili moja kuu ni kukosa usingizi.
Mm. Ndio.
Lakini kuna vitu vingine vinaweza kuangaliwa.
Kukosa hamu ya kula.
Hamu ya kula sasa hiyo inaweza ikawa na mambo mengi. Inaweza ikawa kwamba labda una malaria, kama una mambo mengine, lakini minyoo.
Au minyoo askari.
Lakini wakati mwingine inaweza ikawa hiyo ni sababu.
Yaani kuna mwingine anakuwa na msongo wa mawazo. Yaani tuchukule kama mimi natambulika sifa yangu napenda kula. Lakini ikifikia hatua kwamba nakosa hamu ya kula, ina maana kutokuwa kuna shida.
Inaweza ikawa ni shida ya afya ya akili. Yaani ninatamani kumwambia hivyo mtu ili kila mtu akikosa, akishindwa kula asije akafikiri ni afya ya akili. Inaweza ikawa ni tatizo lingine, lakini hiyo inaweza kuwa sababu.
Mm.
Sio kukosa kula tu, kula sana pia. Ehe.
Eh, Musa.
Sasa Zembwela, kukiwa kuna changamoto.
Musa, Musa.
Yaani ile kuzidisha, yani kula sana ndo changamoto.
Musa tunakuona.
Msikilize mtaalamu.
Musa tunakuona.
Usiongeze neno.
Tunakuona hapo.
Msikilize mtaalamu, ndio maana tumemleta.
Mungu.
Kula sana.
Kuna watu yani kutafuta faraja kama hawajisikii vizuri, faraja wanaitafuta kwenye vyakula.
Eh. Eh. Chakula.
Yani akikaa kidogo tu anakula, anakula, anakula.
Na ndio maana wanasema wakati mwingine ukiwa na changamoto ya afya ya akili unaweza ukanenepa vile vile. Na wewe umenenepa, ulikuwa una kitambi.
Kweli.
Ulikuwa una ninapokujua.
Musa inawezekana mgonjwa huyu.
Ulikuwa una.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.